Mheshimiwa sana mama yetu mpendwa, mama wa marehemu, mama mzazi wa marehemu Dr. Macha na mtoto, kaka zake, dada zake na ndugu wote ambao msiba huu umewagusa sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu ambao vile vile ni wajumbe wa kamati kuu ya Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa na Mheshimiwa Frederick Sumaye, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yetu Waziri, Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Mashinji, Mheshimiwa Manaibu Makatibu Wakuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu na Bara John Mnyika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Kilimanjaro mzee wetu Philemon Ndesamburo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kipi Warioba, Waheshimiwa madiwani wengi ambao najua mko katika mjumuiko huu kutoka mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Arusha na kwingine, waheshimiwa sana wabunge wenzangu, waombolezaji wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Sina hakika leo nizungumze nini kwa sababu sifa zinazomstahili Dr. Macha zimeshazungumzwa na wenzangu wengi waliotangulia. Binafsi nimekuwa najiuliza ni kwa nini. Mnaweza msijue kwa nini najiuliza ni kwa nini, lakini najiuliza ni kwa nini. Lakini hatimaye naingia hofu kwa sababu mapenzi ya Mungu hayahojiwi. Lakini pengine nitoe tu siri ya kwa nini nasema ni kwa nini. Dr. Macha hakuwa kiongozi Chadema au hakuwa mbunge Chadema kwa bahati mbaya. Mapema mwaka 2012 tulimzika mbunge mwenzetu aliyekuwa mlemavu na mjumbe wa kamati kuu ya chama, Rejia Mtema. Rejia Mtema alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na tukamteua kuwa mbunge wa viti maalum akiwakilisha kundi la walemavu. Rejia hakupata fursa na bahati ya kuhudumu kwa muda wote wa miaka 5. Mwenyezi Mungu alimpenda akamchukua mapema sana katika ubunge wake, katika mwaka wake wa pili wa ubunge. Baada ya Rejia kutangulia mbele ya haki, mimi na katibu mkuu wa chama wakati huo Dr. Wilbrod Slaa tukajiuliza tunampata nani mwingine wa kuziba nafasi ya Rejia Mtema. Na tulilifanya hili kwa makusudi tukitambua kwamba wabunge wanaowakilisha walemavu ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu taifa letu lina walemavu kati ya asilimia 10 na 15 ya taifa. Kwa hiyo ni kundi lenye Watanzania wengi ambao na hakika sisi ambao pengine Mungu ametupa nafasi zaidi hatutambui uzito wa maisha wanayopitia. Asilimia 10 ya Watanzania milioni 50 unaweza ikaona ni watu milioni 5. Kwa hiyo unapozungumza mbunge mwenye uwakilishi mkubwa sana wa Tanzania, makundi yote ni wabunge wenzetu wenye ulemavu. Kwa tulianza kazi ya kuanza kumtafuta ni nani huyo Si tu kwamba ni mlemavu, lakini ana sifa za kuwakilisha walemavu, ana passion na watu wenye ulemavu, ana uwezo wa kitaaluma wa watu wenye ulemavu, anayeweza kuwa kiungo katika chama na Watanzania wengine wote wenye ulemavu. Wajibu huo ulitufikisha kwa Dr. Elly Macha na kazi ya kumshawishi ikaanza. Hakuwa mwepesi sana wa kukubali kwa sababu alisema ametingwa na majukumu mengi, lakini baada ya ushawishi wa muda mrefu alikubali. Ilizungumzwa mapema kwamba alikuwa ni mbunge kutoka mkoa wa Arusha. Naomba nirekebishe. Dr. Elly Macha kwetu alikuwa ni mbunge wa taifa anayewakilisha walemavu wote katika Tanzania. Na hakujali tu walemavu wenye tatizo la macho, alijali walemavu wote kama ambavyo ushuhuda umetolewa mahali hapa na walionitangulia. Ni kweli alihudumu katika halmashauri ya Meru, kwa sababu kila mbunge lazima hatimaye aunganishwe kama diwani kwenye halmashauri yote katika nchi yetu. Na kwa sababu makazi yake yalikuwa Usa River, alilazimika kuingia katika halmashauri ya Meru. Huyo ndio Dr. Macha. Leo mwaka wa pili wa ubunge wake, nimesimama tena kutoa buriani kwa kiungo muhimu kama hiyo. Ndio sababu najiuliza ni kwa nini, labda tunafanya makosa gani katika kuwateua wabunge wetu wa viti maalum, na wakishaingia bungeni mwaka wa pili tu wanaitwa mbele yao. Lakini mapenzi ya Mungu hatuyahoji. Sisi kama chama, siku za usoni tena tutatekeleza wajibu huo kwa namna ambavyo sheria za nchi zitaturuhusu. Niwape pole sana sana wabunge, familia, waombolezaji wote ambao mmefikwa na mmeguswa na msiba huu. Mama Macha hakuwa mbunge tu, alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Na mpaka mauti inamfika Mama Macha alikuwa na wajibu tuliompa wa kureview policy ya chama kuhusu masuala ya walemavu. Bahati mbaya mpaka mauti inamfika alikuwa ananiambia mwenyekiti, ripoti yangu kidogo nitakamilisha, kidogo nitakamilisha, bado nangojea inputs kutoka nchi mbalimbali. Hakuifikiria policy ya walemavu wa Tanzania kama kitu cha ndani, alikiona kama sehemu ya jamii ya kimataifa. Sasa wengine walituuliza kwa nini nimemteua huyu. Ushuhuda uliotolewa hapa watu wanaweza kaelewa kwa nini tulimtafuta Dr. Macha. Muda mfupi tuliofanya naye kazi, alikuwa hazina kubwa kuliko wengi wetu sisi ambao Mungu ametupa uzima wa viungo vyote. Tamwenzi Dr. Macha. Na huyu mtu hakupigania pekee walemavu. Tulipata wakati mwingine matatizo kumwona Dr. Macha anatutetea sisi, anatetea watu ambao ni wazima kimwili, kimazingira, amini kimwili, wakati yeye tunafikiri alistahili kutetewa zaidi. Maisha yake yalikuwa ni zawadi kwetu. Mama mzazi, tunakushukuru. Asante sana kwa kutupa zawadi ya Dr. Elly Macha. Familia tunawapa shukrani sana kwa kutupa zawadi ya Dr. Elly Macha. Huyu anatangulia mbele ya haki leo kama shujaa, kama kielelezo cha watu wasioweza kukata tamaa, watu ambao walikuwa na zawadi na vipaji maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kama chama, wabunge wa Chadema na makundi mbalimbali ya wabunge, kwa kweli wametupa msaada mkubwa sana. Nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitamshukuru sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Katibu wa Bunge na Kamisheni ya Bunge, kamati ya mazishi, Na wabunge wote. Wote tunafahamu kwamba msiba huu ulitokea zaidi ya wiki 3 zilizopita, lakini ofisi ya spika kwa kweli na katibu wamefanya kazi usiku na mchana hadi leo tuna fursa ya kumlaza dada yetu, mama yetu Macha. Kazi kubwa sana imefanywa na ofisi ya Bunge. Asanteni sana. Aidha, nimshukuru Mheshimiwa Rais, alinipelekea salamu za rambirambi, na kupitia yeye vile vile ubalozi wetu nchini Uingereza chini ya Dr. Asha Rose Migiro walifanya kazi kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Macha, na kwa kushirikiana na bunge wakahakikisha kwamba maandalizi yote ya kumleta mpendwa wetu yamekamilika. Wabunge kwa kweli wamejitoa sana kuchanga michango mbalimbali. Nina hakika makundi mengine ndani ya chama chetu yameendelea kuchanga na yataendelea kuchanga. Hapo nina mchango ambao ni michango ya waheshimiwa wabunge ambayo kwa utaratibu uliowekwa nitaomba nikabidhi wakati wote ule. Hatutataja kiwango kwa sababu hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kureplace maisha ya binadamu yeyote. Kwa unajua wote waliotoa kikubwa na waliotoa kidogo wametoa kwa upendo. Huyu alikuwa jemedari Elly Macha, ambayo wengi walimuona kama mlemavu wa macho asiyeona, lakini wachache wetu tuliofanya naye kazi tulimuona kama jemedari mwenye macho 1000. Aliona sana kuliko wengi wetu ambao tunajidanganya tuna macho mawili. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake. Amen.